Kamanda wa kikosi hicho Mohamed Musa amesema kuwa kikosi hicho katika kipindi cha karibuni ndiyo kazi yao kubwa, na ndani ya siku 6 wamekamata watu wengine wakisafirisha bidhaa za mafuta na sukari. Ameeleza hayo baada ya kikosi hicho cha KMKM kukamata jahazi lenye jina la Warumendago likiwa na mabaharia 6 likisafirisha bidhaa za sukari, mafuta ya kupikia na mipira baskeli bila kibali katika maeneo ya kisiwa cha Pungume.
Ilikuwa ni juhudi tu za Baraza la Ulinzi katika kupambana na swala hili la usafirishaji bidhaa ambazo unaikosesha serikali kodi. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba na kuwataka wafanyabiashara wote wafuate taratibu za serikali zilizokuwekwa katika ulipaji kodi halali.
Mmiliki wa mali hiyo Hafidh Abdalla amesema bidhaa hizo amesafirisha baada ya kukata kibali maalum.
Wakati Tanzania soja hadhi tu kama hivi, maboti mpaka meli za abiria wanaandika Tanzania mizigo waliopakia, abiria mwangapi, baharia wangapi, mpaka endo za Bakhresa zote ni majani.
7, 38, 39, 40, 1, 42, 43.
Mkuu wa wilaya Kati Bi Mashavu Sukwa amesema wilaya hiyo kwa kushirikiana na kikosi cha KMKM na jeshi la polisi wanaendeleza doria kama hizo ili kudhibiti vitendo hivi vya magendo vinavyochangia upotevu wa mapato ya nchi. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.